Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye anaweza abudu anaweza amini kuabudu hata pesa. Anaona akiwa na pesa yeye ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule ambaye anaweza abudu nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule ambaye amejiwekea miungu zake anaiabudu. Anaona ya kwamba hizi miungu zinanisaidia katika upande fulani. So amezichukua kama Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna yule ambaye anaabudu jengo la kanisa. Haleluya. Jengo fulani lakini mtu analiabudu. Anaona kwamba huyu ndiye Mungu wangu. Kuna yule ambaye anaabudu mnyama. Anaona ya kwamba huyu mnyama ndiye Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tuone madhara ya kuabudu sanamu, madhara ya kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wakorintho wa kwanza 6:9 hadi 10. Nataka itufunze maana ya sanamu. Unapoabudu sanamu, maisha yako inakaa vipi? Unapoabudu miungu, maisha yako inakaa staili gani? Unapoabudu huyo pasta wako ambaye unaamini, maisha yako inakaa kivipi? Kwa maana sisi ambao tumeingia katika madhabahu haya, tunaabudu Mungu aliye hai, tunaabudu Mungu ambaye anaishi, tunaabudu Mungu ambaye alituumba, tunaabudu Mungu ambaye anatenda miujiza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata kuna masanamu zinafanya miujiza. Wakati wa Farao si masanamu zilikuwa zinafanya miujiza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kushangaza ni kwamba muujiza wa Mungu nao ukameza hizo miujiza ambayo masanamu za Farao zilikuwa zinafanya nini? Zinafanya. So miujiza yao ikakoma na muujiza wa Mungu bado ukafanya nini? Ukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe unapoabudu miungu, unapoabudu sanamu, nataka nikwambie kwamba siku moja muujiza wa Mungu utameza miujiza yako na utabaki bure. Sasa sanamu yako inaenda kuvunjwa vunjwa. Huyo mnyama ambaye unahubiri anaenda kuuawa. Huyo pastor ambaye unaamini unamhubiri anaenda kufariki. Lile jengo ambalo unahubiri linaenda kubomolewa, utabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikwambie dada yangu, afadhali uhubiri huyu Mungu, afadhali uabudu ama afadhali umtumikie huyu Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye ako hai, Mungu ambaye anakufanyia miujiza, Mungu ambaye anastahimili matatizo yako, Mungu ambaye anaweza kufanyia miujiza katika maisha yako, miujiza katika familia yako, miujiza katika biashara yako, miujiza katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeanza kazi lakini kazi yako haipanuki. Umeanza biashara lakini biashara yako haisongi. Kwa sababu wewe unachukua miungu, unaabudu miungu, unasema ya kwamba wacha haya madawa niende niweke kwa biashara yangu, ndiposa biashara yangu ikafanye nini? Ikainuke. Wewe unaabudu miungu ama unaabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeamini dawa ambayo umeweka katika biashara yako, unaona kwamba hii dawa itadefend uwezi wa taifa, itakudefend biashara yako itainuka, itakudefend, itaita makastoma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba dawa huisha nguvu. Haleluya. Hata mtu anapomeza overdose, huanga anapelekwa hospitali, wanampatia madawa mengine inapunguza makali ya yale ambayo ametumia. So nataka nikwambie kwamba licha unatumia madawa yako, moto wa Mungu unaenda kushuka na utapunguza ya madawa yako polepole mpaka ita neutralize, itabaki zero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabaki ukiishi ukiteseka, unasema ya kwamba huyu mganga hakunipea dawa ya kunisaidia. Unasema huyu mwenzangu hakunipea dawa ya kuinua biashara yangu. Kumbuka ya kwamba Mungu ameingilia na Mungu amechukua ushukani akaneutralize hiyo dawa na wewe ukabaki pale pale, kwa sababu anaamini ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba na yeye ndiye atakufanya ukainuke katika maisha yako. Haleluya. Mwenye amepata hiyo kitabu anisomee. Wakorintho wa kwanza mstari wa 6, mlango.